Mshindi nimemtangaza kwamba ni Naomi Ali Kasika, ndiye mjumbe wa baraza. Kwa upande wa wanaume walikuwa wane. Ndugu Paulo John Turuba amepata kura 4. Ndugu Paulo Maliganya kura 13. Ndugu Jonathan Masele kura 19. Ndugu Masele John Chula kura 24. Kwa hiyo hapa watakaojiunga kwenye baraza wateule wa mwenyekiti ni watu wawili ambao ni Masele John Chula mwenye kura 24 na Jonathan Masele mwenye kura 19.
Ninamshukuru Mungu comrade mwenyekiti wa CCM wa mkoa, baada ya kuniteua wajumbe walinichagua kwa kura na sasa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa. Mimi ninashukuru kwa kustukishwa, lakini kwa kunipatia kura ya kwamba nifanye kazi. Na bahati nzuri Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wetu wa Geita, jumuiya hii nimeifanyia kazi vizuri na imani mwenyekiti alishindwa kutoa kadi, najua kuna hati yangu ya pongezi. Mimi nilikuwa meneja wa mgodi wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Geita ambao niliingiza milioni 50 kwenye hiyo, lakini kupitia hapo nilipoteuliwa nilimshirikisha mbaraza na kumshawishi atoe fedha zake kwa ajili ya kwenda kununua makarasha na kusimamia ule mradi ukasimama. Kwa hiyo imani mwenyekiti ameona kwamba hawezi kutoa hati yangu hapa kwa sababu ilionekana ni kama kampeni. Ninajua ni haki yangu kupitia jumuiya yako kwa kazi kubwa niliyofanya.
Jumuiya ya wazazi mkoa wetu wa Geita leo ndio tunakutana kama jumuiya, au sio jamani? Sasa kwa chama chetu hali ya utulivu na usalama ndani ya chama inazidi kuimarika siku hadi hiyo hali haiji hivi hivi, inakuja kwa sababu kubwa moja. Tumeamua sisi sote sasa kuwa kitu kimoja, kuwa na upendo na kuchapa kazi. Tuimarishe umoja, upendo na mshikamano miongoni mwetu kwenye maeneo tunayoongoza. Mahusiano yaimarike kati ya chama na jumuiya, kati ya chama, jumuiya na serikali yetu, kati ya chama, jumuiya na wananchi wanaotuzunguka kwenye maeneo tunayofanyia kazi. Tuyajali makundi ya aina mbalimbali, tuyasikilize, tuyasaidie, na palipo na haja ya kukemea tupakemee, ili mstari ufanye nini? Tukifanya hivyo, hali yetu ya utulivu wa chama chetu ndani ya mkoa wetu itaendelea kushamiri, na tunahitaji tuwashangaze watu. Na kwa nini haya maneno yasema na kuyasikia mwenyekiti? Jumuiya ya wazazi ndiyo jumuiya ambayo ni kitovu kikuu cha kuwarekebisha watu. Ndio maana inaitwa jumuiya inayohusiana na masuala ya elimu, malezi, afya na mazingira, si ndio? Sasa nini malezi? Ni kumweka mtu akae sawa sawa. Mambo ambayo haya manne, ndugu zangu ni wajumbe wa baraza ila mkoa, mambo haya manne tuhusike nayo kwa vitendo, yasibaki kwenye maandishi tu. Watu na mjaambiwa muwarekebishe wazazi tu, nyewe mnahusika na watu wa makundi. Mfanye kazi ya kuwarekebisha vijana wetu, mfanye kazi ya kuwarekebisha viongozi wenzetu, mfanye kazi ya kuishauri jamii njia njema na nzuri za kuishi. Tuwe wanachama wema wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake.
Karibu mambo yote yamezungumzwa na viongozi wetu, na ninyi ni viongozi watu wazima, nafikiri mtakuwa mmeyabeba. Nendeni mkayafanyie kazi. Lakini swala la umoja limezungumzwa na wengi na kusisitizwa sana, na mimi niongezee kusisitiza Kwamba mara nyingi sisi jumuiya ya wazazi ni wamoja, zimo kasoro ndogo ndogo ambazo tunapaswa tuzirekebishe. Niwaombe watendaji wetu kwa maana ya makatibu wa wilaya na mkoa, ninyi ndiyo mna kasoro ndogo ndogo, niwasihi muweke utaratibu wa kukosoana ninyi kwa ninyi, makatibu wa wilaya na katibu wa mkoa. Ifike mara mnakaa mnaketi, mnakosoana, mnamaliza mambo ili yaweze kusonga mbele. Najua hilo kuna kasoro ndogo ndogo, lakini nawaamini sana makatibu wangu, kwa ushauri huo mtaufanyia kazi mara moja. Lakini pia hili swala la mshikamano hili limezungumzwa sana na katibu na mwenyekiti wetu, lakini mwenyekiti wetu hapendi kusikia mtu fulani na mtu fulani hawapendani. Ndugu zangu, tukasimamie miradi. Mbarasa amesema hapa alikuwa mgeni rasmi kwenye sherehe fulani huko Chato, mkakubaliana kwamba sasa ni mwanzo na mwisho watumishi wetu kuhangaika, hawezi kuhangaika na sisi tupo, miradi yetu tukaisimamie. Lakini niwakumbushe viongozi wenzangu, kwa maana ya wenye viti na makatibu, unapoitisha tamasha la namna hiyo, sisi tunakuja kusherehekea, lakini lengo kuu kuja kukusaidia wewe. Lakini lazima tukukute umejiandaa. Sasa umejiandaa nini? Lazima kwenye taarifa yako ikutaje taje. Nikija mimi lazima nisikilize kwa makini taarifa, lazima imtaje taje mwenyekiti wa eneo husika, hapa amesaidia nini na hapo alisaidia nini na wapi alisaidia nini. Hapo nitajua huyu mtu analia machozi ya kweli, ngoja na mimi niongeze. Sasa inatajwa taarifa hauna, taarifa hauna, hamna hiyo. Kwa sababu mimi na maeneo mengi, nina wilaya 5. Sasa leo nitakusaidia Nyamaigoro, Luchungulila na yeye atataka na mwingine atataka. Sasa nikusaidie na wewe tayari umeshajikwamua kwa kiasi fulani. Kwa hiyo nawaomba sana, tunapoanzisha miradi fulani tuisimamie kikamilifu, lakini na sisi tuonyeshe moyo wa kuisimamia kwa vitendo.
Chukue fursa hii kwanza kuwapongeza wateule wa mwenyekiti na waliobahatika kuingia kwenye baraza letu. Karibuni tuchape kazi za jumuiya. Lakini niwapongeze wote ambao wameaminiwa nafasi ya kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi mkoa. Kwa mujibu wa kanuni, kamati ya utekelezaji unaweza ukaifurahia wakati unaomba na kuchaguliwa, lakini tukiingia kwenye majukumu, ni kamati ambayo inahitaji uwezo, inahitaji nguvu, inahitaji kujitolea, lakini pia ni kwa sababu ni kamati yenye vikao vingi, inahitaji usiri wa vikao. Mengi ameyasema katibu, nisingependa kuyarudia. Sisi mmetuamini pamoja na mzee wangu na hawa mliotuongezea, na imani tutakwenda kuchapa kazi ili ikifika 2030, 2027, naenda mbali kweli, 32, 2027 tuje turudi humu tukiwa wote.
Gharama ya kurudi wote, cha kwanza ni kuthamini kila mmoja. Tukiishi kwa kuthaminiana, kwa kupendana, mtafanya kazi kama timu.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Chapride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana. Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania. Kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines. Tumekulipia.